Sisi tuliwaambia mwaka huu tuna kikosi imara cha kupambana kuchukua makombe yote mawili. Wakawa wanabisha, wanasema kombe ya mbebi, tukaambia tutaona. Siku zote Simbilisi hana mwendo. Baba, kiko wapi? Nimemfunga, nimechukua kombe. Yaani nimechukua kombe pasipo kupoteza mechi hata moja. Na mimi ndo maana nilimwambia kule Mwanza, kama uko fit katikiti tukutane Mwanza, hapo tutaona. Yaani Yanga mwekee kombe mezani anakuachaje huko mfano? Na huyu kilichompoza ni rangi yake. Kwa sababu siku ya leo nilikuwa nacheza na Simplisi, unajua nguo zake za huyu bwana ndo zilizompoza. Kwa siku ya leo nienda nikasema nimemgaragaza, ila kule Arusha naenda kumkanda. Mimi nimekwambia Arusha huyu mimi naenda kumkanda, hapa nimemgaragaza. Na mimi ninasema leo alikuwa ametia mkono na muunga ndugu yake Kosti, na akitaka aenda akatie mkono tena kule Arusha, na wote tunaenda kuwagaragaza. Unaona? Na mimi nimekwambia tumekabidhi, tumechukua ubingwa wa mara 28. Unaona? Na sasa tunakwenda 2021 22 na kwenda kuchukua kombe tena la FA. Hili hapa mimi nishamaliza. Kwa ina maana yani isingekuwa sheria inakaba, yani ilitakiwa kuanzia kesho tukae majumbani mwetu, ligi tushamaliza sisi. Hata hao wanaokuja kucheza hiyo kesho sielewi wanagombea nini, waulizeni. Na ndio maana hata sasa hivi ukimuuliza mchezo shabiki yoyote wa Simba hawezi kuongea ligi kuu wala FA, utasikia twende kwenye nani zaidi kwenye miamala. Na sasa hivi hata kusajili wachezaji kwenyewe washakata pumzi. Sasa hivi ajenda iliyokuwepo Simba ni kwenda kujenga msingi Bunju na sio kwenye ligi kuu.
Bila shaka ni muda sasa wa kuvunja kauli yako ya kwamba Yanga ni utopolo.
Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Vipi?
Sikiliza, nimekwambia hivi, si ndio? Leo Costa amefungwa goli 3, si ndio? Yanga anachukua, maana yake leo msimu huu Yanga anachukua makombe matatu. Anachukua ngao ya jamii, anachukua ligi kuu, anachukua FA. Kwa Yanga maana yake amevunja rekodi yake mwenyewe. Kwa Yanga maana yake anachukua kombe la 79 msimu huu. Kwa maana yake ni nini? Kwa Yanga 79, Simba 55, si ndio? Hao Costa kama jiko la jela. Kama jiko la jela mzee baba. Chakula chochote tunachopika, maharage, nyama, sisi tunaenda. Leo hao tunaenda fanya Arusha. Arusha tunaenda kupiga mkono mzee baba. Nilisema msimu huu Yanga sikuwa bingwa, ni Mungu wa zamani. Kwa maana yake Mungu amenisimamia, maana yake Yanga ni bingwa. Mimi ndo na flag bingwa vya wote.